Wiki 3 sasa tangu Rais Uhuru Kenyatta kuondoa baadhi ya vikwazo kama vile marufuku ya safari za nje na ndani ya kaunti za Nairobi, Mombasa na Mandera. Idadi ya maambukizi ya virusi vya corona imepanda zaidi mwezi huu. Rais Uhuru Kenyatta anatarajiwa kutoa maelekezo mapya baada ya kikao na magavana na wataalamu wa afya hapo kesho yatakaobainisha jinsi taifa litapambana na janga la corona. Elphas Lagat ana maelezo zaidi.
Zimepita siku 20 sasa tangu Rais Uhuru Kenyatta kuondoa marufuku ya safari nje na ndani ya miji ya Nairobi, Mombasa na Mandera, pamoja na kuruhusu ibada makanisani, misikitini na mahekaluni. Hatua hii ikiruhusu Wakenya kusafiri wapendavyo, ila rais alitoa ilani kuwa wajibu sasa wa kujikinga na korona ni wa mtu binafsi.
Sasa tumekupatia nafasi, waweza utoke Nairobi uende Nyeri, uende Kakamega, uende Machakos, uende pahali popote, lakini ujue jukumu ni lako, na ile shida ambayo itatokea ujue wewe ndio umeipeleka.
Uamuzi wa rais ulitokea kwa kuzingatia uchumi na malalamiko ya Wakenya kwa mikakati kama vile marufuku ya safari na kafyu iliyokuwa inaanza saa 1 jioni hadi saa 11 asubuhi ilikuwa inaumiza wengi. Lakini sasa baada ya wiki 3 ni bayana kuwa idadi ya maambukizi imepanda zaidi na kuwa chanzo cha hofu miongoni mwa maafisa wa Wizara ya Afya.
And what will be worrying us more actually is the rate at which the samples we are taking are turning positive. That is what is more worrying to us, not the increased number of cases that are dying.
Mwezi wa Julai ukiwa ndio kilele cha maambukizi kwa sasa. Kiwango cha wastani cha maambukizi kimekuwa kikipanda tangu mwezi Machi. Kiwango hicho kilianza na wastani wa watu 3 kila siku. Mwezi wa Aprili ukawa na wastani wa maambukizi ya watu 11 kila siku. Mei ilikuwa 50, huku Juni ikiwa 147, na sasa wastani wa Julai wa kila siku ukiwa zaidi ya watu 400, hii leo ikiwa na idadi ya juu zaidi ya maambukizi ya 960 ya maambukizi mapya. Wizara ya Afya imebaini kuwa tangu marufuku ya safari kuondolewa, kiwango cha wastani cha maambukizi kimepanda kutoka asilimia 4 mwezi wa Juni hadi asilimia 10 mwezi wa Julai, huku baadhi ya siku kiwango cha wastani kikipanda hadi asilimia 18 ya maambukizi. Hali hii ikionyesha kuwa kati ya watu 100 wanaopimwa, watu 18 wanapatikana kuwa na ugonjwa wa COVID-19. Na sasa Wakenya wanasubiri kuona uamuzi utakaotolewa na Rais Uhuru Kenyatta baada ya mkutano na magavana Jumatatu hii kubaini mikakati itakayochukuliwa na taifa katika vita dhidi ya corona. Elphas Lagat, Runinga ya Citizen, Nairobi.